Kama ilivyo ada yetu siku ya Jumatano tunakuwa na meza ya teknolojia na biashara, na kutoka meza ya biashara hii leo tunaarifiwa kwamba kufuatia mzozo unaoendelea kati ya Russia na Ukraine, bei ya mafuta na bidhaa za mafuta ulimwenguni imepanda kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote tangu mwaka 2008. Wataalamu wanasema hali hii itaendelea kuathiri karibu sekta zote za kibiashara kote duniani na kwamba kuna haja ya dharura ya kuanza kutumia nishati mbadala ili kupunguza makali ya athari hizo. BMJ Muridhi amefuatilia kwa karibu taarifa hii na hapa anatuarifu.
I'm going to do everything I can to minimize Putin's price hike here at home.
Tangazo la Marekani hapo jana la kupiga marufuku uagizaji wa mafuta kutoka Russia na hatua ya baadhi ya washirika wa Marekani katika bara Ulaya kuweka shinikizo zaidi za kibiashara dhidi ya Russia ni kati ya hatua za hivi karibuni kabisa ambazo zinatajwa kama zilizo na athari kubwa kwa dunia, likija suala la uchukuzi ambao ni muhimu zaidi katika mchakato mzima wa biashara kote duniani. Hali kadhalika kuendelea kufifia kwa matumaini ya kurejea kwa haraka kwa mafuta ghafi ya Iran katika masoko ya kimataifa kwa sababu ya kuvunjika kwa mkataba wa kimataifa juu ya uzalishaji wa zana za nyuklia kunaongezea uzito wa changamoto hiyo. Hata kabla ya tangazo la Rais Joe Biden kwamba Marekani ingepiga marufuku ununuzi wa mafuta na bidhaa za mafuta kutoka Russia, tayari bei za mafuta ghafi zilikuwa zimevunja rekodi hiyo jana, huku pipa moja likiuzwa kwa hadi dola 139, ikiwa ni bei ya juu zaidi tangu mwaka wa 2008 uliokumbwa na msukosuko mkubwa wa kiuchumi. Wachambuzi wanasema bei hiyo huenda ikafikia hata dola 200 iwapo mashambulizi ya Russia dhidi ya Ukraine yataendelea kwa muda mrefu na mauzo ya mafuta kutoka Russia kudhibitiwa zaidi. Mwaka jana Marekani iliagiza takriban mapipa 672,000 kwa siku ya mafuta na bidhaa za mafuta kutoka Russia. Hiyo ni karibu asilimia 8 ya jumla ya uagizaji kwa mujibu wa takwimu za mamlaka ya kitaifa ya nishati ya Marekani. Lakini sasa kadiri viwango vya uagizaji wa mafuta vinavyoshuka kutokana na vikwazo vilivyowekwa, ndivyo madereva hapa Marekani wanaendelea kulalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo.
If this is going to be the way of life, this is going to be really hard.
Je, hii ndiyo hali mpya ya maisha?
Would I be getting higher paycheck?
Itakuwa ni vigumu sana. Je, nitapata nyongeza ya mshahara?
Would be a question I would be asking, right? Because it just disrupts the whole budget.
Hilo ndilo swali najiuliza, kwa sababu kama ujuavyo, hali hii inapangua kabisa bajeti yako.
So.
Tayari bei ya mafuta duniani imepanda kwa zaidi ya asilimia 60 tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2022, pamoja na bidhaa nyingine, na kuibua wasiwasi kuhusu ukuaji wa uchumi wa dunia na kupanda kwa bei za bidhaa. Hali hii imechangia kwa kiasi kikubwa ongezeko kubwa la bei za bidhaa lililoshuhudiwa kote duniani, na wachambuzi wanasema kwamba kama tu ilivyotarajiwa, uchumi wa nchi maskini zaidi ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na zile zilizo katika bara la Africa pamoja na zingine zinazoendelea ambazo hutegemea sana nishati ya mafuta, utaendelea kuathiriwa kwa kiwango kikubwa na msukosuko huo unaoendelea. Lakini mbali na ugumu wa maisha unaoendelea kusababishwa na vikwazo mbalimbali vilivyowekewa Russia, wachambuzi wanasema kwamba athari zake kwa nchi hiyo ni kubwa. Dr. George Calhoun ni mhadhiri wa somo la biashara na fedha katika chuo kikuu cha Stevens Institute of Technology katika mji wa Hoboken, jimbo la New Jersey hapa Marekani.
I think even the folks that have generated the sanctions, the financial sanctions, have been surprised at how powerful the effect has been, how quick it's been to wreak havoc in the Russian financial system.
Nadhani hata wale walioweka vikwazo hivi vya kifedha wameshangazwa na matokeo yake ambayo yameleta mafanikio makubwa, jinsi yalivyosambaratisha mfumo wa fedha wa Russia kwa haraka.
To wreak havoc in the Russian financial system.
Kutoka meza ya biashara, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.